Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Follow me at Mzazi Willy Tuva, alafu upate hondo. So namkaribisha mgeni wangu. So kaka, unakuhitaji jina lako halisi?
Kwa majina naitwa Calvin Ochieng Bunde, lakini jina la kisanii naitwa Papa Veen.
Aha. Papa Veen.
Naam.
Calvin Ochieng Bunde ndo nani? Hebu waelezee kwanza wakuelewe.
Calvin Ochieng Bunde ni mtoto wa Teresa Akinyi pamoja na Paul Bunde Omolo kutoka Rangwe City. Calvin Ochieng Bunde ni msanii wa hip hop. Calvin Ochieng Bunde ni kijana ambaye amepitia pandashuka nyingi za maisha, lakini he doesn't give up. He's still going hard, strong and hard and strong.
Aha.
Ni yule ambaye is so optimistic in life, ambaye hashushwi na challenges anakumbana nayo in life. Ni mtu ambaye anataka, ako na dream ya kuwa star, na akikuwa star anataka kutengeneza hela kabisa, na akipata hela kabisa anataka kuwe blessing kwa watu katika jamii.
Aha. Aha.
Owing to what I've gone through in life, yani nimeona kama Mungu angenipa huo uwezo wa kuwa star niweze kutengeneza hela kwa showbiz, naweza kuwa blessing sana kwa watu wengi ambao wanapitia zile changamoto ambazo mimi nimepitia hadi nikafika hapa.
Aha. Yeah. Okay.
Naam.
So umetaja changamoto na sio mara moja umetaja changamoto ukisema kwamba umepitia changamoto ambazo ningependa kuzielewa.
Naam.
Unajua ukisema kwamba challenges umeziface zimejaribu kuleta chini but bado umestand strong. Najua kwamba kwanza uliishia jela, watu wanajiuliza jamaa aliingiaje jela, kitu gani kilikupeleka jela?
Naam.
Haya ni baadhi ya maswali ambayo utakuwa unajibu baadaye.
Naam.
Naona pia umepiga pamba ambayo imechorwa sura yako hapa. Hii t-shirt ina sura yako hii.
Yeah. Hii ina sura yangu hii.
Print hii. Hii ni uchoraji eh?
Hii nimechora kwa mkono yangu, kazi ya mikono yangu.
Wewe ni artist?
Mimi ni artist pia wa kuchora yani.
Hey.
Saizi nimemajor on printing textiles yani, na kuprint sura yako kwa t-shirt ama na kuandikia hadi jina.
Hey.
Naam.
Yaani ni kazi yako?
Hii ni kazi ya mikono yangu hii. Na pia kuna baadhi za nyingine ambazo nimefanyia watu wengi sana.
Aha. Okay.
Ukicheki Facebook album, kuna album fulani kwa inaitwa Vin Arts Inc.
Aha, Vin Arts Inc.
Ukicheki hiyo album utacheki mapicha nimepiga piga nyingi.
Ngoja ni search. Inaitwa Vin V.
Iko kwa nini timeline yangu. Ukisearch F Little Vin.
Kwenye Facebook unajitaja Little Vin.
Yeah.
Okay, so ukisearch pale Little Vin, naiona hapo Vin Arts Inc.
Little Vin, ndo huyo. Sasa search photos kwa album ya Vin Arts Inc utacheki baadhi ya kazi ambayo nimefanya.
Alright. Huyu jamaa ni mchoraji mzuri sana wazee, na alikuwa jela kwa taarifa yako. Sasa basi kaa tayari kuweza kujua kitu gani kilimpeleka jela, maisha yake, changamoto ambazo amepitia na ni kitu gani ambacho unaweza kujifunza kutoka kwake. Albamu alirekodi akiwa ndani ya jela. Hii albamu yake ina content za aina gani? Utaweza kusikiliza ngoma zenyewe katika Mambo Mseto. Mtu wangu, hatukupi nusu, tunakupa full. So sikiza hii hapa nusu nusu kutoka kwa Joe Makini wa Saima. Round ni ya pili, Mambo Mseto, Mzazi William T. Niko na msanii ambaye alikuwepo jela, akakaa jela, alidumu jela mtu wangu, lakini ndani ya jela aliweza kufanya vitu kadhaa. Moja kati ya vitu ambavyo alifanya vya kihistoria ni pamoja na kutengeneza album akiwa ndani ya jela. Kipaji chake kilimfanya aweze kujikomboa kutokana na changamoto za maisha ambazo alikuwa anazipitia. Huyu jamaa historia yake najua kwamba itakugusa sana. Papa Veen ndio jina lake. Ni jamaa ambaye pia ni mchoraji, ana talanta nzuri sana katika swala la uchoraji. Hata nguo aliyovaa ni nguo ambayo ameichora yeye mwenyewe, yani amejichora sura yake hapo ndani. Nitakuwa natupia kwenye Instagram baadaye. Unaweza kunifollow tu kwenye Instagram @mzazi Willy Tuva kuweza kucheki kitu ambacho kinafanyika hapa ndani. Big up sana pia kwa watu wangu ambao wanasikiliza kutoka Middle East. Mazee, kuna mshikaji mmoja hapa ila hakuambia jina lake but ameelezea kwamba anasikiliza all the way kutoka Middle East. Yani asante sana pia Ouru Jared, tuko pamoja huko sehemu za Karen pale unasikiliza show. Big up sana pia mwingine Johnson Kakimon pia uko maeneo ya Marigat umetune in Mambo Mseto. Big up sana pia Mika Bet mazee uko locked kwenye Mambo Mseto, yani ukifuatilia story ya huyu jamaa ambaye niko naye kwenye show Papa Veen. So mimi nakwenda kwanza kutanguliza swala moja.
Je.
Kabla hata haujaingia jela, kwanza ulikuwa unaishi vipi mjini?
Naam.
Ulikuwa unafanya shughuli gani? Na ulikuwa wapi?
Kabla sijaishia jela, nilikuwa kwetu tu Rangwe City. Nilikuwa nachapa hustles kama kawaida kupata kazi za sign writing. Pia nilikuwa nafanya kazi ya uchoraji. Alafu hapo baadaye nikasafiri nikaenda Migori Kwa maana Rangwe City hakukuwa na studio. Sasa ilibidi niende palipo studio na ilikuwa tu huko Migori. Sasa huko Migori nilikuwa napiga mishemishe za kitaataa.
Aha.
Nilikuwa na fanya sales and marketing pia.
Aha.
Unajua kuuza vyombo, kuuza mama nini, lines za simu nini, angalau upate ajira.
Aha.
Yani kijana inabidi ujitume, kazi uchagui.
Yep.
Yeah, so nilikuwa nakusanya hela kidogo kidogo ile napata ya kwenda studio na pia ya kujikimu kimaisha. Naam.
Alright, so hivyo ndivyo ulikuwa unafanya kabla hata hujaishia jela.
Naam.
Nitakuja kujua baadaye uliingia jela kwa sababu ya kitu gani, mtu wangu. Mambo Mseto, round ya pili mzazi, settle down uweze kupata uhondo, uweze kupata habari, uweze kupata pia burudani. Usahau kwamba tutakuwa tunakuja pia baadaye, DJ Flash atakuwa anakudondoshea yale mamix ambayo unayakubali mtu wangu, na historia ya kusisimua utakuwa unaipata kutoka kwa Papa Veen, ambaye najua kwamba atakapoelezea alichokipitia lazima pia nawe utabadilika na kuhamasika. Naomba usiondoke. Ni follow kwenye Twitter @mzaziWillyTuva, kwenye Instagram pia. Baadaye nitakuwa natupia picha yangu na Papa Veen. Najua watu wengi wanasubiri kuweza kumcheki jamaa ambaye pia ana talanta ya uchoraji. Nguo alovaa ni nguo ambayo ameichora mwenyewe. Hey, jamaa ana talanta kiukweli. So aliingia jela. Watu wengi wanajiuliza kaingia jela kwa sababu ya kitu gani? Mshikaji wangu, so hilo ndio swali ambalo watu wengi linawakera.
Naam.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukafungwa?
Jambo ambalo ililifanya niingie jela ilikuwa kuhusika ama kuwa kupatikana na hela bandia. Na hela bandia hizi nilikuwa na hela bandia ambayo nilitengenezea mwenyewe na nilikuwa naenda kutumia katika kushoot video. Unajua wakati huo ndo nyimbo za kina Lil Wayne zilikuwa zimetoka na wasanii chipukizi kama sisi, yani tulikuwa tunataka kuiga wasanii kaa hao. Sasa kuna ngoma nilitoa ilikuwa inaitwa Shawasili, na hii ngoma tu ilikuwa inaongelea yani jinsi ambavyo nilikuwa najiita Lil Veen wakati huo.
Aha. Aha.
Lil Veen amewasili na anataka kuwaprovia wasanii wengine ambao pia wamejiestablish kuwa kuna mwingine hapa mkali wa mistari. Sasa katika ile hali ya kutojua, nikaenda yani nika print mwenyewe, nika print zilikuwa tu kwa photocopy paper, zikuwa yeah, photocopy paper niliscan 2000 Kenya shillings alafu nikazitoa mingi.
Eh. Eh. Uh-huh.
So I was on my way to go and shoot the video at Migori pale ambapo nilikuwa nimetolea hiyo ngoma ya Shawasili.
Uh-huh.
So kufikia pale ingine inaitwa Opapo, hapo kulitokea yani usiku ilinipata hapo, na ilikuwa njia ambayo vehicles are not plying it past 6 p.m. So since it was a place where I was a visitor, yani nilikuwa new at that place, I had to look for a place to sleep. Na pia sikuwa na doo za kuenda ku book guest house kulala. So nikatafuta tu home ingine hapo ya kwenda kuuliza hao majamaa kama wanaweza nipatia a place to spend the night, alafu kesho yake niraukie niende shughuli zangu.
Aha.
So nilipoingia katika hiyo boma wakanikaribisha tu vizuri, lakini katika ile hali sasa ya kutaka kufahamiana wakaniuliza vipi, unatoka wapi, nia yako nini nini nini, bla bla bla.
Aha.
Alafu nikawajibu nikawaambia kwanza mimi ni msanii, nimetoa wimbo, alafu nilikuwa nimetembea na CD yangu ilikuwa na huo wimbo wa Shawasili. Nikawaambia mimi ni msanii, nilikuwa on my way to go and shoot the video kwenda Migori, lakini nilipitia hii shortcut ya Opapo ni connect na Rongo alafu niende Migori.
Aha.
Sa it happened that nilifika zile matime, nilifika Opapo zile matime magari sasa ziendi from Rongo to Homa Bay.
Aha. Yeah.
Njia bado ilikuwa mbaya at that time. So nikaomba mimi naomba tu yani msaidie na place ya kulala alafu kesho nitarauka. So wakaniambia kunatokeanga incidents ambazo watu kama wewe wanakuja kama wageni, wako na nia nzuri tu kuomba msaada jinsi ulivyoomba, lakini baadaye inapatikana kuwa walikuwa na genge na nia tofauti. Kama kulitokea incident hapo, it was just recent, before I went there. Kulitokea incident ambapo jamaa mwingine alienda kuomba msaada jinsi nilivyoenda kuomba, lakini ilipofika usiku wa manane genge lilikuja na likavamia boma lote, likaenda na mifugo na kila kitu.
Wow.
So ilibidi waite polisi.
Eh.
Mimi nikamwambia mimi sina shida, iteni polisi, manake mimi nilikuwa najua niko fresh, yani sina I'm not a criminal na sina kitu ambacho kinaweza nifanya nigongane na law. So wakati mapolisi walipoitwa, walikam, kitu ya first walifanya ni kunisearch. So kunisearch ndo akili ikaring, kumbe nilikuwa na zile hela bandia kwa mfuko.
Zile hela bandia wewe ulikuwa lengo kufanyia nini? Zile hela bandia ulikuwa unataka kuzitumia?
Hela bandia nilikuwa nataka kutumia kwa video shoot ku make it rain, yani nikiwa ninachana mistari pale video ikishutiwa zinadondoka kama mvua.
Ah. Make it rain.
Yeah, make it rain.
Aha, kwa hivyo uliprint pesa feki sio kutumia Kwa ajili ya labda kwenda kufanya kulagai.
Yeah. Niliprint pesa fake. Kulagai? Hapana, hapana, si kulagai.
Ulikuwa unatengeneza kwa sababu uliiga ile Make It Rain.
Nilikuwa naiga kina Lil Wayne.
Ehe, alafu ikawaje?
Yeah. Alafu hapo waliponisearch wakapata hizo hela, hizo karatasi, nisiziite hela maanake hazikuwa hela.
Aha.
Wakasema bana, sasa tunaona majamaa kama hao ambao yani ukuja tu kuomba msaada njia ambazo hazieleweki hivi, lazima kukue wako na nia tofauti kama huyu.
Aha. Aha.
Sasa tunaona huyu ni dealer wa fake money mkubwa kabisa.
Aha. Wow, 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 wow.
Sasa tunaona. So ikabidi nikajaribu kuambia, yani nikajaribu kuambia mimi ni msanii nini, wakaweka ile CD pale, wakaicheza hiyo ngoma jinsi nilivyokuwa nimechana pale, wakasema eti mimi mtoto mwenye ama kijana mwenye anatoka kijijini hawezi chana kama mimi hivyo.
Aha. Aha.
Alafu ikabidi niwachapia akapela.
Aha. Aha.
So nilipowachapia akapela wakaanza kuniita mkora, unaona. Vijana wa vijijini pia washakuwa wakora tu kama wale wa mjini, unaona.
Aha.
Huyu ajifanya hapa msanii sijui nini.
Aha.
So ikabidi tu mimi nikaambia basi if this is a crime then I did it out of naivety, but wanasemanga eti kutojua haikuangi defense. Hauwezi fanya kosa alafu useme ati I didn't know, hiyo haikuangi defense.
Yeah, ni ukweli.
So mimi nikawaambia basi then I'm guilty, just follow the course of the law. So ilikuwa Friday night on the 7th of January 2011, wakanipeleka police station. So I stayed there the whole weekend. Then on Monday I was arraigned in court and I pleaded guilty. I was sentenced for 2 years.
I say 2 years ndani ya jela kwa sababu ya kuprint pesa feki ambazo hukuwa na lengo la kufanyia ulaghai, bali ulikuwa na lengo la kufanya video ambayo yote ilikuwa kwa sababu uliiga ile video ya kina Lil Wayne ya Make It Rain.
Yeah. Yeah, Lil Wayne na Fat Joe.
Stand by, tunakuja na more. Pale Uganda wananiita Muzadde. Alafu leo kwenye show niko na jamaa fulani amazing sana, story yake inagusa sana. Ni jamaa ambaye alikuwa jela akarekodi album nzima akiwa ndani ya jela. Lakini kitu gani ambacho kilimpeleka jela? Papa Veen aliingia jela kwa sababu alitengeneza fake money, unajua? Na wanasema kwamba sheria huwa haijali ati kama unasema ati nilikuwa sijui. Alichokifanya ni kwamba alitengeneza fake money, lengo lake ikiwa ni kuweza kutumia zile pesa alizitumia, uliscan sio?
Yeah, niliscan.
Aliscan alafu akaziprint, unajua noti za 1000 1000.
Yeah.
Alafu baada ya kuziprint hizo noti alikuwa anataka kuzitumia kwenye video yake ambayo alikuwa anakwenda kushoot. Unanisoma? Alikuwa anataka kufanya Make It Rain ile, yani pesa zinamwagika yani kwa wingi, yani inaonekana na hela. Kumbe hela zenyewe ilikuwa ni fake.
Yeah.
So alijipata mikononi mwa polisi ambao hawakuelewa kwamba ni usanii. Walimkamata na kumtia ndani. Alihukumiwa kifungo cha miaka 2, ilikuwa mwaka 2011.
2011.
Alright, sasa ukajipata umeingia ndani ya jela mtu wangu.
Naam.
Jela sasa. Kwanza wakati ambapo umepewa ulipoambiwa bwana sasa ndoto yako ya kwenda kurekodi video imefeli, kwamba unaenda jela.
Naam. Naam.
Na ulisema kwamba ulikubali kabisa uka plead guilty, kweli niko guilty.
Naam.
Ulikuwa unajihisi vipi ndani?
Kwanza kabisa nilipopelekwa police station siku ya kwanza iliniuma sana, nikaanza manake sikuwa nimewahi shikwa hapo awali. Sasa siku ya kwanza nimepelekwa police station iliniuma sana, nikaanza kukumbuka familia, marafiki, dream yangu ya kuwa msanii mkubwa, ya kutumia talanta yangu kutengeneza pesa sasa real, ili nikuwe yani naweza kujikimu na pia kusaidia wenzangu. Sasa nilipoingia pale kwa police cell, siku ya kwanza iliniuma sana, sikulala huo usiku. Alafu keshoe unajua ilikuwa weekend na watu bado walikuwa wanazidi kuwekwa ndani. Kwa hivyo tukaanza kuzoeana na watu pale, tukawa tunapiga story nini, mawazo yakaanza kupotea potea kiasi, alafu kidogo kidogo nikaanza kukubali hali yangu kwamba sasa ambacho kimebaki hapa ni kupelekwa mahakamani on Monday. Na mi nilisema it's true I was caught in possession of fake money, so I'm just going to plead guilty and let nature take its course. So on Monday I was arraigned in court at Rongo and I pleaded guilty and I was sentenced for 2 years without any fine. So mimi nilikuwa nishakubali hali yangu, yani sasa ilikuwa niweke nafsi yangu iwe tu ngumu, yani ianze kuzoea maisha hayo, manake nilishajua sasa mkondo ambao umebaki ni wa kuelekea jela. Sasa nilikuwa nishaanza kujitayarisha psychologically ili nikienda gerezani, manake nilikuwa nasikia story nyingi za gerezani, mambo yale ambayo yanatendeka humo ndani, lakini Nilijipa tu moyo nikasema kama kuna watu awali walishapitia huo mkondo na wakatoboa, hata mimi pia nitapitia huo tu mkondo na nitoboe vile vile. Kina Nelson Mandela, hata Yesu mwenyewe alikuwa jela, kina Martin Luther King. In fact, if you look at most of the prominent people in the society, wamepitia the hardships in life kama hizo. Yeah, so hizo pia zilikuwa zinanimotivate. So nilipoingia, mlango wa jela ulipofunguliwa hivi, kitu ya kwanza ni kukaba pale chini, unachuchumaa, hesabu inachukuliwa. Huo ndo mkondo, unachuchumaa, hesabu inachukuliwa, unasachiwa nini, alafu ndo sasa usajili unafanyika, unaangaliliwa hali yako ya health, alafu na mambo mengine ambayo yanahusika kulingana na utaratibu wa gerezani. Alafu sasa unapewa sare kabisa sasa ya jela.
Wow.
Unaanza kuingia pale, uanze kuzoeana na wenzako, alafu ufanye jinsi ambavyo inahitajika.
Experience yako ndani ya jela ndio kitu ambacho ningependa kujua, lakini kwanza ningependa utambulishe ngoma yako ya kwanza ambayo ulirekodi.
Naam. Naam.
Unasema ulirekodi ngoma ukiwa jela.
Nilikuwa jela kabisa, ilikuwa mwezi wa 6 2011.
Aha.
Naam.
Na ukarekodi.
Nilirekodi, nilipelekwa studio yani.
Ulikuwa unapewa support na jeshi la prison.
Naam, mi kwanza yani hata kabla nipelekwe studio, unajua pale wafungwa ni kufanya kazi, si ndio? Sasa unapata kazi inaisha saa 10, alafu wafungwa wanarudi ndani. Sasa wakisharudi ndani, umepiga shawa nini, umefua pamba yako, sasa ikakuwa freshi, ni kurelax ukingojea msosi alafu ulale. Sasa wakati huo wa kurelax, kuna wengine wanacheza kadi, kuna wengine wanacheza draft, magame tofauti tofauti. Alafu mimi nilikuwa naona ni kama hayanishiki sana, nilipata rafiki wangu mwingine huko ndani ambao tulisoma naye shule ya msingi. Sasa alinijua kama msanii chipukizi hapo awali.
Aha.
Sasa kaanza kuniuliza usanii umekufikisha wapi nini? Mimi nikamwambia usanii wenyewe ndio umenileta hapa, lakini kwa njia nyingine tofauti.
Jela. Aha.
Alafu akaniambia nimchanie mistari kidogo. Nikamchania 1 2 3, nikaona watu wanaanza kujongea jongea. Sasa within like 10 minutes of my doing my thing, the rapping, umati wote yani wafungwa wote wakaacha mchezo zile, wakakuja kwa kona ambayo nilikuwa nimejiseti kwa kona karibu na choo.
Aha.
Hapo ndo wageni wanakaa kule nyuma.
Jela wapi hiyo?
Ilikuwa Migori main prison.
Migori main prison.
Naam.
Aha. Aha.
Sasa wafungwa wakaja pale. Sasa hadi kukatokea kijana mmoja alikuwa anaitwa Mako, akaanza kunichezea kibuyu kama drum. Anacheza drum alafu nachana mistari na namuelekeza jinsi anavyoniwekea midundo ya hip hop alafu naziangukia. Watu wakaanza yani kushout. Askari wakakuja, nini inaendelea hapo? Wakasema bana, leo yani wametuletea msanii hapa ndani.
Aha.
Askari mwenyewe pia akataka kusikia mstari yangu. Nikamchania, ilibidi hiyo siku yani chakula yangu sasa iongezwe.
Hey, ukapata msosi mwingi kwa sababu ya usanii. Okay.
Yeah.
So ngoma yako ya kwanza ambayo tunakwenda kusikiliza inaitwaje?
Ngoma ambayo naitambulisha sasa hivi inaitwa Mjela.
Mjela.
Mjela actually inaongelea tu life ya jela na vitu vile ambavyo vina happen huko ndani.
Aha.
Yeah, so ni just the life experience ambayo iko ndani ya jela na vile wafungwa wanaishi kule na askari na kila kitu kinavyoendelea.
Stand by for that. Papa Veen akiwa jela. Jamaa, historia yake inahamasisha sana kama unavyosikiliza, ni kwamba alijipata ndani ya jela kwa sababu ya kutengeneza fake money ambazo alikuwa ana lengo ya kuzitumia sio kwa ulaghai bali kushoot nayo video, make it rain kama vile. Unanisoma. So yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuisimulia historia yake. Mimi najiuliza na wengi wanajiuliza ilikuwa vipi? Yaani ulipataje opportunity ya kuingia studio? Ulikuwa unarekodi kwenye studio gani? Na kama mfungwa uliwezaje kwenda kurekodi albamu nzima ukiwa bado wewe ni mfungwa?
Alright, jinsi nilivyoanza kuchana mistari nikiwa pale kama mgeni, watu wakaanza kunipenda wafungwa kwa maaskari wa jela. Sasa ikawa kila mara ninapoonekana pahali, mimi naambiwa bwana tuchanie mistari na nini. Alafu mimi pia nilikuwa nawachania hivyo hivyo. Alafu ikatokea huo mwaka ilikuwa kama sadfa mwaka wa 2011, magereza ya Kenya alikuwa anasherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa kwa jela Kenya. Sasa kulitokea priest mmoja anaitwa Father Paulo Gallo ambaye alikuwa ananihamasisha sana, ananihimiza sana kuendelea na hiyo bidii yangu ya sanaa nikiwa jela. Akaniambia nikuje na songi ambayo ingeweza kuongelea nini hiyo sherehe ambayo ilikuwa inakuja. Sasa nikatunga wimbo, alafu siku ya siku nikaitwa pale kuperform.
Sasa jinsi nilivyoanza pale kuchana mistari, kulikuwa na piano nikawekea biti, nikaanza kuchana mistari, yani watu wakago into a frenzy, yani watu wakaanza kuscream nini, yani watu walikuwa wanabambika sana.
Yeah.
Alafu nikasimamishwa nikawaambia, bwana, huyu jamaa tumfanyie nini? Yani jamaa ingawa ako jela, lakini tunaona ni kama huyu jamaa ni kama is against all the odds, he's still doing his thing. It's like mimi nikasema, nilikuwa nasemanga God alikuwa na sababu ya kunipeleka jela. Sasa niliposimamishwa wakaitisha traf kidogo, alafu wakasema pale huyu kijana inafaa tumpatie support. Wakaanza kunichangia hela ule wakati ambao nilikuwa naendelea kuchana. So wakachanga more than 20,000 on the spot. So like that was the highest money I ever made in my life. In 15 minutes I had made more than 20,000. So hiyo pia ilini motivate. So I was like, now this is my dream. This is what I wanted. I wanted to use my talent to make a lot of money and use this money for my betterment and for the betterment of the people around me. So niliulizwa hizi hela unataka kuzifanyia nini? Nikasema mimi kama mngeweza kunipeleka studio ni rekodi ngoma zangu ambazo nimeziandika nikiwa humu, alafu nizirekodi na baadaye audio zikishatoka ni shoot video, yani mimi mtakuwa yani mmenibariki sana moyoni. Sasa mkubwa wa jela alikuwa anaitwa Afande Kubende, yani big up sana kama unasikiza. Aliniambia Papa Veen, nilikuwa najiita bado Lil Vin, akaniambia we nitakusupport jinsi niwezavyo so long as chochote ambacho unahitaji ufanyiwe iko katika sheria. So it also acted as a part of the reformation program that is happening in Kenyan prisons. So like watu wafungwa walikuwa wanahamasika kutokana na jambo kama hilo. So the next weekend I was taken to a studio inaitwa Fountain Music Studios ambao Kolo ndio producer. Kolo, big up kama unasikiza. Nikarekodiwa hizo songs. It was on mwezi wa 6 2011. Alafu video sasa nikashuti on the Christmas ya 2011, and that was the best Christmas ever. Yani kushangilia tu na wafungwa, mko tu, yani una perform, mnacheza, mnakula vizuri nini na kuna pale video inashutiwa. So I was so happy, man.
Okay.
Yeah.
So hii ulifanya kurekodi wapi? Ilikuwa studio iko wapi?
Studio ilikuwa Migori, Fountain Music Studios. Saizi walihamia Narok.
Okay.
Naam.
Stand by. Tunakuja kwa ajili ya kuweza kufahamu hayo na kufahamu mambo mengine mengi tu kutoka kwa Papa Veen katika Mambo Mseto round ya 3. Kwa hiyo ambao unawasha redio sasa hivi, yani ndio unajumuika nasi mtu wangu, unachofaa kujua ni kwamba nipo na jamaa ambaye alikaa jela kwa muda mrefu sana. Huyu jamaa alikaa jela kwa muda wa miaka kama miwili hivi, ambapo alipokaa jela ni kwamba alikuwa ameingia jela kwa sababu ya kutengeneza fake money. Lengo ikiwa sio kufanya ulaghai bali kutengeneza video. Usanii ulimuingiza jela na alipoingia jela usanii ukampatia umaarufu mkubwa sana na akapata mambo mengi sana. Alipata faida nyingi sana. Ndani ya jela alitengeneza albamu nzima. Alichangishiwa pesa akiwa jela kwa sababu alipendeza watu wengi, alivutia paka maaskari pamoja na wafungwa wenzake wakamchangishia pesa na kumsupport anapokwenda kurekodi muziki wake. So ilikuwa vipi experience yako ndani ya jela kama mfungwa msanii?
Experience ndani ya jela kama mfungwa msanii, kwanza si unajua sasa pale unapendwa na kila mtu. Alafu ilitokea wakati fulani ambapo uchaguzi ulifaa ufanywe sasa. Yule president wa jela alikuwa anatoboa, yani anakuwa released. So kulikuwa uchaguzi ufanyike, wafungwa wakaanza kujitokeza wale walikuwa wanataka
Contest.
kucontest ya. So wafungwa wengi wa wafungwa wakaanza kushout, tunataka msanii, tunataka msanii, tunataka Veen. So na mimi sikuwa na nia hiyo. Sasa ikabidi tu nijitokeze niende pale. Alafu tulikuwa sasa watu watatu walikuwa na contest. Alafu hapo kukafanyika muujiza mwingine, yani wafungwa wote ndani ya jela, wafungwa zaidi ya 300 wote walipiga mlolongo nyuma yangu. Wale wengine hawakupata hata vote moja.
Hey. Hey.
Unajua, hapo hapo nikakrowniwa kuwa president. So unajua sasa hadhi pia imeinuka pale, pahali ya kulala fresh, chakula fresh nini, so ikabaki tu yani freedom ndo nimelack. Yeah, so Watu walikuwa wanakuja kunitembelea pia. Unajua baada ya kuna wageni walikuwa wanakam kutembelea jela, wale ma missionaries, yeah? I remember Big Up International Living Streams na Gentle Shepherd walikuwa wanakuja jela. Alafu walipokuja jela, kuna wakati nilikuwa wafungwa wanaitwa kuperform, nikaitwa pale kuperform, nikawaperformia freestyle moja ilikuwa inaitwa Holy Trinity, ilikuwa inaongelea Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na jinsi sisi kama binadamu katika jamii inafaa tuige huo mfano, jinsi utatu huo ulingana katika kufanya mambo yao. Walipendezwa sana pia wakashuti hiyo video wakaiweka YouTube. Sasa baada ya watu kule nje kuona hiyo video, wakaanza kumiminika jelani, sio kuja kwa jambo lingine ile tu kuona huu msanii ambaye anatengeneza historia nzuri akiwa jela. Sasa usanii ukaniinua hadhi, nikakuwa president. Apart from that, wageni wakaanza kumiminika pale ndani. Nakumbuka yule jamaa wa kwanza ambaye alinunua albamu yangu ya kwanza alikuwa a South African priest. He was white but he was African. Alikuja kuhubiri, alafu kuna ngoma moja hapo niliimba inaitwa Bloodbath. Bloodbath ilikuwa inakemea umwagikaji wa damu na violence katika society na ina call upon the society like to live in harmony and embrace peace. So aliposikia hiyo song ikambamba sana and was the first person to buy my audio album for 4000 CD moja. So that's a true story.
Hey.
Hiyo pia ikanimotivate kabisa. Akasema na akanibariki, akaniambia, "Kijana, utaenda mbali despite these challenges, yani where you are doing big things where nobody can imagine you can do such a thing. So I'm blessing you from today. Ukitoka jela, najua Mungu atakufungulia njia, utakuwa star, watu will support you and you'll get that platform. Mimi kenye najua, all you need is just the opportunity to prove to watu kuwa you can do something, because what I can see in you, you are very learned, you have the brains." Akaniuliza, "Umesoma hadi wapi?" Nikamwambia, "Bana, nimemaliza tu form 4, alafu kidogo kukaa kidogo nashikwa. So hata dreams za college bado hata sijaenda college. College nilienda ni jela, na ndio imenifundisha na kulia hadi saizi."
Hey. Okay, sasa jela ilikufunza nini?
Je,
Hebu niambie vitu ambavyo ulijifunza ndani ya jela.
jambo muhimu ambalo nilijifunza jela ni humility, patience na kujua jinsi ambavyo unaweza kuishi na watu tofauti tofauti katika jamii. Alafu ikanifundisha pia jela haikujengwa kwa sababu ya watu maalum. Kila mtu, in fact, mzazi William Tuva, ukweli ndo huu. Kila mtu inafaa kuwe jela because we are all criminals.
Hey, mbona unanitisha?
Yeah, kwa njia moja
Mbona unanitisha? Eh? Eh?
kwa njia moja ama nyingine tumekosea sheria, we have breached the law, but it's just that the law has not caught up with us.
Eh.
It is the favor of God yenye imefanya yani bado uko free, unacheki? So that is one other thing that I learned, because when I was there as the president, I was receiving different people, lawyers, doctors, chicken thieves, wenye wame trespass, even aliens wale like Ethiopians wenye wamekuja Kenya bila kibali, unajua. So I was learning a lot of things. So I came to realize that if at all the law was supposed to take its course, everybody is a criminal and we all deserve to be in prison. So what I've been doing ever since I got out of prison is to go out sensitizing the youth, especially because the major population in the prison is composed of the youth. So what I decided I was going to do, use my music and use the education that I had to reach out to the society, visit high schools and colleges and campuses, and try to sensitize them against crime na kuwahimiza watumie talanta ambayo wako nayo, waunganishe na education to pursue vitu ambazo zitawafanikisha kwa maisha, iwapotoshe, iwaepushe kuendana na njia ambazo zitawaelekeza jelani. So while I was in prison too, nilihamasika sana, nilikuwa nasikia Mambo Mseto kila siku.
Okay.
So unajua mi sasa ndo president, kuna TV pale na kuna radio.
Eh.
So wakati pale napiga ugali, siku moja ndo yani niligusika kabisa.
Eh. Eh.
Nilitoka job kawaida, sign writing, unajua nilifanya hadi mtihani hapo, niko na cheti. So nimekuja napiga ugali wangu, alafu nasikia Mambo ilikuwa, it was on Tuesday just like this, yeah? Nasikia Mambo Mseto, leo niko na msanii mkali, huyu msanii anachana vibaya sana. Alafu kukaa kidogo nasikia unacheza wimbo wa Roberto the Badman. So Roberto the Badman ni jamaa ambaye tumetoka naye mbali sana. So like I felt touched hiyo siku, nikasema sirudi kazi. Nikaomba ruhusa, afande, leo nasikia kama hali ya afya haikubali, niruhusu tu yani mimi nikae ndani. Kumbe nilikuwa nataka tu kusikiza Mambo Mseto. So story ya Roberto the Badman ikani touch sana, nikasema natoka jela. Nikiwa katika hiyo harakati ya ku reach out to the youth, I'm going to look for Roberto the Badman. He's going to connect me to William Tuva, who is going to hold my hand na atanipatia hiyo opportunity ambayo I've been really waiting for. This is my first time on radio and I'm feeling very humble. Thanks sana mzazi. I think kama mmecheki hata picha pale, when I met you that day I was really crying.
Wow.
Those were real tears.
Mazee, ni kweli.
Yeah. So thank you, man, for giving me this platform. So that's why I came down to Nairobi. Bado niko katika hizo mishemishe ya ku reach out to the youth. Manzee, nikikuja shule yenu ama nikija campus, wherever I come to sensitize the youth, just give me that platform and I'm sure I'm going to be an inspiration and a blessing to very many people out there.
That's what's up mazee.
Yeah.
Jina lake anaitwa Papa Veen, na kama alivyokuambia ni kwamba siku ya kwanza mimi kupatana naye ni alidondokwa na machozi ya ukweli yani. Ukiangalia kwenye Instagram picha ambayo nimeweka ni alikuwa anatokwa na machozi ya ukweli kwa sababu alikuwa ameguswa sana na ilikuwa ni ndoto yake kwamba mzazi, nilitamani kukuona na nimepata kukuona, nilikusikiza nikiwa jela ukiwa na Roberto, na Roberto ndio ambaye aliweza kuniunganisha na huyu msanii, alimleta kutoka mbali kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kukutana na Mambo Mseto, mzazi William Tuva, iliweza kutimia na ndio maana leo yuko hapa. Amegusa watu wengi, sio hapa nchini Kenya tu bali mpaka Marekani. Kuna watu ambao wanasikiza kutoka Texas, umemsikia mmoja. Kuna mwingine hapa anaitwa Nawari Evans anasema na kusikiliza kutoka Uganda, Kapchorwa mazee, nasikiliza show, yani umemgusa sana. Okumu Evans anakuambia pia magereza kumbe kuna presidents, nilikuwa sijui lakini leo nimelearn. Anyway, stand by. Tunakuja na ngoma ambayo ameifanya na Roberto. Hebu itambulishe hii ngoma.
Ngoma ambayo nimefanya after prison inaitwa Mso. So Mso basically ni yule yali mkubwa, yani yule mnomo. So hiyo inaongelea tu yani despite what I have been through, I can still stand bold and say, man, look at me, after all that I've been through, I can still stand and beat those who haven't been there and do it even better. So the person who I saw I could do that collab with was the man who also inspired me while I was in prison. That is none other than Roberto the Badman. So yeah.
Stand by. Tunakuja na Roberto muda sio mrefu, lakini kwanza sikiza Mso. Anyway, big up sana wote ambao wanasikiliza. Roberto, asante kwa kumtambulisha.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kumtambulisha Papa Veen katika mpango wa Mambo Mseto na kuweza kumintroduce kwangu.
Anakaribishwa anytime. Yeah. Kabisa.
Jambo la maana. Kwanza ilikuwa vipi ulipopatana na mshikaji, ilikuwa vipi yani
Umshikaji alipotoka
alikupataje?
alitrace namba yangu by then, alitrace namba yangu alafu alipata kwenye Facebook, manake ilikuwa ni 2 years tangu tuonane, alafu by then ndio enzi Badman ilikuwa top of the peak, so like yo, so alikuwa anani envy sana, so nikamwambia bwana Joe, kuja Nairobi, at least tunaweza jua hapa kule hapa kule, tujue venye itakuwa.
Aha. Aha. Yeah. Aha.
So at the moment ni mimi na manage Battles Music baby, yo, Battles Music Studios.
Aha. Okay. Aha.
Yeah.
Alright. Sasa kwa sababu wewe pia ndo mkali wa mistari mtu wangu, unaonaje nikikupatia beat hivi uko maeneo, sijui kama inasogea.
Fresh kabisa bro, fresh kabisa. Tunaenda pamoja na Vin, eh?
Haya, sawa sawa mtu wangu.
Mama. Yeah, iko fresh kabisa tu va.
Haya, twende basi.
Yeah. Roberto Mr. Badman. Yo, Check it. Ni Roberto amechill na Tuva, sina pupa wala bugda, nipe nafasi buda, ni slow ni kushow, venye mi uflow tu kwa show, mambo mseto ndo so ndo show ndo bomb na blow na koni memba wafa osu kwa chwe makao kwa house kize kibao za kwetu na kwao, kozapa ndio kwetu ndio kwao, mambo mseto inasikika East Africa kwa kika kabisa, inashika ukitaka katika cause, hapa ndio kwetu, hapa ndio kwao, yo ayo zigidi badi zigidi badi zigidi badi yo, yani yangu ni mani yangu ni fani kwa yako brona, ni mimi na madama rapa hapa, kama nitaji ni shavishi, sipendi maswali gali, yani kipaji Mola ashanipa, wapa za kweli za kali za mimi masista duna my brother man, always on my toes, ukipenda ni ite Robertos, I for see me cause bado tuna stand out, ni mimi the boss, baba yao, check it out, yeah.
Papa Veen, rhymes loading. Skia. Yo, oh, I've been a bad boy trying to go good, good in every single day of my life. I've been wishing I could rub the scouts off your faces. Pick up the pen of peace and write joy all over your faces. Fill up these hatred spaces with love and C and MET as it rolls and paces. I long to see my daddy smile again at me. I long to hear mzazi saying all's good with me. Why you my neighbors gotta be that mug, get chopped up. Not sad, it's a new Papa Veen, a new chapter. If I had you forgive me like the Lord forgives you. I shed off my sinful life for good life, 'cause I wanna be at peace with you. Not enemies, man, I wanna be at peace. Ni aje bury the hatchet, ni ache maisha maovu na utukutu. Heshima ni wape wakubwa na wadogo watu, nipate kubalika tena katika jamii. Round hii Papa Veen msanii na hii talanta nishajaliwa, nishapata yangu ki ya kupata riziki yangu ni hii muziki. Usijifanye usiki, njoo ukatike na mi, nimechila tu mambo mseto tunasikia sahihi jo. Papa Veen, ba, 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 ba. Yeah.
Yeah, asante sana mtu wangu, hivyo ndio tumefanikisha mambo mseto siku hii ya leo kama kawaida. Thank you so much kwa kusikiliza kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi saa 9. Big up sana kwa Roberto, big up sana kwa Papa Veen. Asante kwa wale wote ambao wamechangia kwa tweets na SMS, yani feedback nzuri sana ambayo nimeipata, naweza kusema shukrani za dhati.